Na kutosha dada Dorcas.
Kaa kimya Lecho, nitakubutua.
Umbutue? Kwani anakosa gani tena?
Amesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote. Tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba. Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Peter? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Kwa hiyo unasema urejeo wako utakuwa na maana yoyote?
Nahisi kama nitakuwa nimekatisha furaha, kwa sababu kila mtu anajua mimi nimekufa na nimezikwa Peter.
Mchumba wako Angela utampata.
Kweli mzee Mluguru nitampata?
Ila kuna mtego wa kuunasua.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi hapa kijijini, Angela mshindi.
He? Nandi, nini sababu ya machozi yako?
Waga Mutesa, sababu ni SARAH DIKONKO.
SARAH DIKONKO? SARAH DIKONKO amekutendea nini Nandi?
Amenichukulia mume wangu toka ngome ya Wapobo.
Hapana, sijakuelewa.
Umenielewa Waga? Acha kujifanya jongoo mwenye miguu mingi lakini hana macho. Wewe ni mwelevu Waga.
Ni kweli mimi ni mtu mwerevu, lakini naweza kunaswa na mtego mdogo nikawa sijui nini maana yake.
Vizuri sana Waga. Ndoto yangu ilikuwa ni kuolewa na wewe tangu ile siku ulivyowasili Bunyoro.
Sasa vipi, ndoto hiyo imefutika?
Ndiyo, imefutika tokea ulipompatia SARAH DIKONKO ulichonipatia Waga Mutesa.
Nimempatia kitu gani?
Acha kujificha kichakani Waga. Nimeona kila kitu ulichokifanya leo jioni nyumbani kwangu.
Basi. Basi Nandi. Pole sana. Tafadhali nakuomba nisamehe. Hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini nimetenda kitendo hichi.
Nani unayempenda kati yetu?
Nandi, nakupenda wewe.
Waga! Waga Mutesa, nini hii unanifanyia?
Nakufanyia nini SARAH DIKONKO?
Waga Mutesa, wewe wakusema hivyo? Nandi kijakazi wangu.
Samahani SARAH DIKONKO. Waga Mutesa ni mpenzi wangu kabla yako.
Acha kujitetea Nandi, wewe ni msaliti tu.
Hajitetei, anakuambia ukweli SARAH DIKONKO. Kwanza wewe katika penzi hili umenilazimisha.
Go to hell. Yaani SARAH DIKONKO mimi nimekulazimisha wewe Wagamtesa?
Ndio. Kama hujanilazimisha sasa hapo unasubiri nini? Eh? Si uende zako.
Nandi.
Huo ndio ukweli SARAH DIKONKO. Na kwa taarifa yako, nampenda sana Nandi.
Usiseme hivyo Wagamtesa.
Nasema.
Rekebisha tabia zako.
Ankole, ni nini kimemkuta binti yangu SARAH DIKONKO?
Bindondole, tukio lilitokea jana usiku alipokwenda kwa rafiki yake Nandi.
Kwa nini alikwenda usiku peke yake tena?
Kama mnavyojua binti yenu SARAH DIKONKO hapendi kutembea na walinzi, lakini ukizingatia alikuwa anaenda kwa kijakazi wake Nandi.
Chifu Mangungo, vipi kuhusu mlinzi wake asili Wagamutesa?
Bindondole, jambo hili limesambaa kama mti wa mtete. Huwaga ni swala zito kujua wapi kwenye shina lake.
Yuko wapi sasa binti yangu Sara?
Amejifungia ndani tokea jana usiku alipotoka kwa Nandi, na hataki kufungua mlango, hata kula ameshindwa.
Nandi kijakazi wake yuko wapi sasa?
Mke wangu Bindondole, nilishakwambia swala hili ni kama mti wa mtete, lina uzito. Nandi na Wagamutesa wameshatoroka.
Wametoroka?
Ndio, wameelekea jaja wa Opobo.
Maskini binti yangu Sara. Sasa tutafanya nini Chifu Mangungo?
Rekebisha tabia zako. Oh, Salawe, Salawe, SARAH DIKONKO. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, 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 mrembo wa Afrika. Salawe, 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 binti wa Afrika. Oh, Salawe, Salawe, SARAH DIKONKO. Salawe, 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 rekebisha tabia yako. SARAH DIKONKO. Watu